Jaji mmoja wa Supreme Court Lenaola alisema ya kwamba wanatazama vile mambo yanaendelea, sababu mpaka leo hakuna IEBC. Ukija muunde IEBC miezi au mwaka ambao unakaribia uchaguzi, alafu mje mseme uchaguzi ulikuwa huru, wanangoja. Ukumbuke pale ambapo ushindi wa Uhuru ulibanduliwa ni sababu walisema ile process haikuwa hakiki ama haikuwa sawa. The process kama si sawa inamaanisha outcome haiwezi kuwa sawa. Hasa kama saizi tunafaa kuwa tumefanya mambo na mipaka, haijafanyika. IEBC inafaa ijipange mambo ya kura, hatuna hiyo commission. Ukumbuke uchaguzi ambao uliisha, kulikuwa na shida ya ballot papers pale Kakamega na Mombasa, mchanganyiko. Mambo kama haya yanafaa yasuluhishwe. Pesa ilitolewa late sana, unaona, walichelewa kutoa pesa. Ndio maana pale Chebukati alikuwa anasema fedha imetolewa kuchelewa, ndio maana tumekuwa na shida hii. Kumaanisha alifurahia ilikuwa ni rais wa sasa. Sasa ule ambaye hata bila kuangalia mwenye atafurahia, kwa sababu ikifika mahali tufanye uchaguzi, uchaguzi ule ubanduliwe, Wakenya wameumia kwa sababu fedha zao zimeharibika. Itabidi tena turudi kwenye mfuko ya Wakenya, utumie pesa ya Wakenya kufanya uchaguzi mwingine. Sasa yule ambaye ako mamlakani ndo ana faida, kwa sababu bado ako mamlakani, bado anaendelea kupanga mambo yake, lakini wale ambao wanapoteza ni Wakenya.